Refresh.
Yes, bana, bila ubishi nadhani sasa hivi tunakuwa tunafahamu ni jinsi gani ambapo Marioo akipanda kwenye stage yoyote anaua, na hiyo bana imejidhihirisha pale mkoani Mbeya ambapo alipanda kwenye stage ya Wasafi Festival, aliua kinoma noma. Dancers, the vibe and everything was very lit. Na kuna namna ambayo sisi tunatamani kujua kwamba hii uwaji, tunaelewa kwamba kwa sababu mwisho wa siku yeye ni mkali siku zote, lakini siri inatokea wapi Marioo? Kwa sababu kuna wengi ambao wanapanda na I'm not saying kwamba hawaui, lakini yeye kuna namna ambayo iko ya kitofauti kabisa, na hata mwisho wa siku baadaye alivyopanda na mbuzi kwenye ile ngoma yao ya noma, ilikuwa kweli noma kwenye stage ya Wasafi Festival 2024 pale Mbeya.
Okay, mimi before sijapanda kwenye stage najua kwamba watu wanajua sana nyimbo zangu, wanapenda na wanatamani kuniona muda wowote. Kwa hivyo mimi na add tu kitu kidogo, connection baina yangu na wao na nini. Unajua shabiki unaweza kawa umwangalie, lakini jicho lake macho akigongana hivi anasikia raha sana. So na waandalia vitu vizuri kwenye performance. Kazi yangu mimi ni kupanga tu track list kwa sababu zote ni hits bro. Hapa nimepewa muda mchache sana, lakini mimi naweza kupiga hits 50, yani naweza kupiga ngoma 50 ambazo zote ni ngoma ambazo zimehit. Yani sio ngoma ambazo labda hiyo watu wanajua hiyo hawajui. Na naweza kupiga hiyo mioyo yote kwa sababu nazo nyingi sana. Na sio kwa janja yangu, kwa sababu support ya mashabiki, lakini baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru namna ambavyo kila ninapotokea kwenye majukwaa watu wananipokea, na nimefurahi kukutana na watu wangu wa Mbeya, vibe limekuwa kubwa. Nimefurahi kuona naimba nyimbo yangu mpya 2025 mwanzo mwisho, ngoma mpya niliyotoa juzi Statue, nao wameifurahia. All good and
Siku zote bana, sisi ambao wapenda burudani tunapenda kuona ingizo jipya la mtu, awe wa kike wa kiume, kwa sababu at the end of the day tunaona kabisa mziki wetu unakuwa, and you never know, maybe huyo mtu akija akikua kuna namna ambayo ana uwezo wa kupeleka mziki wetu mbali zaidi. Mmoja kati ya wasanii ambaye ana record label ambayo sasa hivi nayo pia amezindua msanii wake hapa, namzungumzia Marioo ambaye msanii wake anaitwa Stans, na mwisho wa siku mle ndani kuna ngoma ambayo imetoka amemshirikisha Marioo, na kuna namna ambayo that song it is really really nice, na sisi tulitegemea hapa kwa sababu yeye yupo kwenye Wasafi Festival 2024 kwenye kipande cha Mbeya alipata nafasi ya kuperform, tulitegemea labda pengine akiwa na perform ile ngoma na hata Stans naye awepo pale ili kwamba Watanzania wapate nafasi ya kumuona uwezo wake on stage na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini pia napo again tulivyoona hakuwepo, lakini kwa sababu pia napo yeye anamiliki msanii sasa hivi, atuambie urahisi ugumu uko kwa kiasi gani, kwa sababu tunaelewa kwamba kuwa na msanii sometimes it's not an easy job, lakini kwa sababu tuko naye hapa, Marioo atuambie kuhusiana na hilo swala.
namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa karma ya kuwa kiongozi kwa watu. Japokuwa mwili wangu mdogo, umri mdogo, lakini naweza nikaambia watu kitu wakanisikiliza. Hiko ni kitu kikubwa sana ambacho nakishukuru. Lakini pia naweza nikamwambia hii hapana, hii mbichi, mbivu hii hapa, tusifanye hivyo, wanasikiza na tunaenda. Sasa unakuta nimefanya kutoa collaboration nyingi sana na wasanii wengi na zimehit. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote. Kikubwa tu neema imeongezeka na watu wameweza kuona jinsi tulivyo, tunapenda kusupport vijana wenzetu na nini. Na hii sio mara ya kwanza, tusupport wasanii kibao hapa kati. Kwa hiyo Stans sio kitu kipya sana kwenye kusupport, lakini yeye ni msanii mpya kwenye macho ya watu na sound na material ambayo ako nayo. Kwa hiyo watu wa concentrate kwake, wamwangalie, wamfuatilie kwenye page zake, kwenye social networks zake. Anakuja na ngoma zake kali na watu wataenjoy kuhusu yeye. Wasio na haraka nayo wala nini, taratibu.
Siku chache zilizopita ulikuwa na show Kenya, ukafanya baadhi ya interviews Kenya, na ukafanya baadhi ya harakati ambazo zimeonekana pale Kenya. Unataka kuitumia Kenya kama njia yako ya kujitanua zaidi kimataifa?
Unajua ndo kama nilivyokuambia, huwezi kutoka hapa tu ukaanza London bro. Tunamaliza East Africa kwanza, Kenya, Uganda, Rwanda, wapi wapi, West, alafu tunaenda mbele zaidi. Kwa hiyo Kenya imekuwa kama new starting point, lakini tutaenda sehemu nyingi kwa ajili ya kuwakilisha bendera ya Tanzania. Iko ndo kitu kikubwa. Yes.
Yes, mbali na mziki wa Marioo tunafurahia sana the couple ambayo inaendelea hapa, namzungumzia yeye pamoja na baby mama wake Paula, na kama umekuwa ukifuatilia sana mitandao ya kijamii nadhani utakuwa unamfahamu Paula kwa ukubwa kabisa. Kuna namna ambayo Kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu tulikuwa tunaviona back in the days, yani heka heka zilikuwa ni nyingi sana, yuko na huyu au yuko na yule au anafanya hivi, na kuna kipindi kuna watu walikuwa wanafikiria na kuwaza kwamba Paula kwani huyu ni msanii, mbona huyu kuna ana makiki mengi, ana vitu vingi, na wakati mwingine watu wanaanza kuhoji basi naye aimbe basi ili tujue kwamba yeye yupo kwenye social media kama nani, lakini hao sisi hayatuhusu. Anyways, mimi niko hapa ni kuwakilisha tu maswali yenu, na kwa sababu tuko na Marioo atuambie hivyo amewezaje kumtuliza Paula, kwa sababu zamani alikuwa na makeke, makiki na kila kitu, and this time around kuna namna Paula amepoa. Sasa sijui kwa sababu ya kuwa mama ama vipi.
Oh, kwanza sasa hivi mke wa mtu na mke wa mtu.
Mke?
Kwa hiyo
Kwani kashaolewa?
hata kama ana mtoto mdogo lazima awe ndani amlee mtoto wake. That's why Paula akitokea hivi mbele za watu, watu wanamshangaa. Au akipiga picha video wanashangaa kwa sababu mtoto yuko ndani anatunzwa na nini na nini. Na mimi niko tayari watu waniue mimi, hujapendeza, sio nini, sio nini. Lakini sio Paula. Paula amenipa zawadi kubwa sana, kwa hivyo inafaa nimtunze sana, nimlinde, na mwanamke ni kama mtoto. Unaweza kumpa direction yoyote akaenda. So nadhani kwamba nimejitahidi kumpeleka kwenye direction nzuri. That's why Paula amekuwa, sio amekuwa, yeye ni mwanamke mzuri. Vitu vingi, story nyingi zilikuwa ni za uongo. Mtoto mzuri, yuko zake ndani, ametulia na nini.
Kuna habari za chini chini zinasema kwamba itakiwa mwishoni wa huu mwaka huo umeshachukua ile jiko rasmi umeweka ndani, yani ushafunga naye ndoa. Lakini kuna baadhi ya vitu kama vimekwamisha hivi. Kuna ukweli wote?
Hapana. Hamna ukweli wowote.
Kwa mipango ya kumuoa bado bado.
Mipango bado, lakini nitamuoa kwa sababu ni mwanamke wangu, nampenda sana. Nathamini mchango wake katika maisha yangu na kwa zawadi alionipa, that's why namtunza.
Refresh.
Ni time ya Connect sasa hivi na tuko nchini Marekani, moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana na inawezekana kizazi hichi cha Gen Z kinamuelewa kinoma noma. Hapa namzungumzia Travis Scott. Sasa good news kwa wale mafans wote wa Travis Scott bana, rapper Travis Scott atatunukiwa tuzo ya heshima I Am Hip Hop Award kwenye tuzo za BET Hip Hop 2024. Hii ni baada ya kuonyesha maajabu kwenye matamasha yake nchi mbalimbali. Lakini kingine ni namna ambavyo ameendelea kupave the way kwenye muziki wa hip hop, kama vile kuvuka mipaka ya kutangaza muziki huo pamoja na utamaduni wake. Na kama haitoshi, hafla hiyo ya ugawaji wa tuzo hizi za BET Hip Hop 2024 zitafanyika Oktoba 15 mwaka huu katika ukumbi wa Drains Night Club uliopo Las Vegas, huku rapa mkongwe nchini Marekani Fat Joe akitarajiwa kuhost tuzo hizo. Lakini pia napo Travis ameteuliwa katika vipengele 6 tofauti ikiwemo kipengele cha wimbo bora wa mwaka kupitia ngoma yake ya Fane, huku kinara kwenye tuzo hizo ni mwanadada Megan Thee Stallion ambaye ametajwa kwenye vipengele 12. Bana, ni haya tu kupitia 255, lakini pia hapo nimekuletea story kuhusiana na Connect, Travis Scott na watu wote ambao wanahusika kwenye mambo ya burudani. Na nikukumbushe tu bana, last week tulikopo mkoani Mbeya, Wasafi Festival, it's killing it. Kila msanii ambaye anapanda kwenye stage kuna namna ambayo wana vibe yake, kuna namna ambayo wanaua, kwa sababu again lineup ni kali na kila msanii anakuwa na kiu ya kuonyesha maajabu yake, kuonyesha uwezo wake pale ambapo anapata nafasi ya kuonana na mashabiki wake on stage, kwa sababu sio kila siku ambapo unapata nafasi ya kumwona star wako akiwa kwenye mkoa wako. Sasa bana, this time around tutaelekea Sumbawanga, na siku zote pia napo moja kati ya mkoa ambayo wasanii waga wanaua, lakini mwisho wa siku fans wanajitokeza kwa wingi, wana show love, ni Sumbawanga. Na this time around again tunarudi pale katika viwanja vya Nelson Mandela, tunaua kwa ukubwa kabisa. Nikukumbushe list ambayo itakayopanda kwenye stage ya Wasafi Festival 2024. Sumbawanga atakuwepo Jinako, Zuchu, Mbosso, Lava Lava, D Voice, Mzee wa Bwax, Young Lunya, Chege, Whozu, Baro Baro, Shilole, Mr Blue, Chino Wanaman pamoja na Lord Eyez. Na wote hawa bana tunaelewaga balaa lao. Siku zote wakipanda kwenye stage kuna namna ambayo love inakuwaga ya kutosha. Lakini kabla sijaondoka bana, mashavu ya kutosha yaende kwa watu ambao wanifanya mimi siku zote niwe na confidence mob. Hapa nazungumzia Vodacom pamoja na Castle Lite Superior Set. Speaking of Vodacom bana, tunakwambia kila mtu ni mshindi kwa sababu wewe ya kuongeza Kasi ya kufanya miamala kupitia M-Pesa na kununua mabando na kuingiza kwenye draw na mwisho wa siku kushinda mapesa. Na kama haitoshi bana, kuna washindi wa siku, washindi wa wiki na washindi wa mwezi. Nikukumbushe ni simple sana, wewe unaweza kaingia kwenye hii draw kwa kupiga tu nyota 150 nyota 00 alama ya reli na mwisho wa siku kashinda. Kuna washindi watatu ambao mwanzo wametoka wa milioni 20 20, hapa namzungumzia Banson, Amina pamoja na George. Unaweza ukawa wewe ni mshindi kwa sababu mwisho wa siku baada Vodacom wanakuambia kila mtu ni mshindi. Na kama haitoshi bana, kwa hao washindi ambao wameshinda wanapata nafasi ya kuchagua shule ya msingi na mwisho wa siku Vodacom inarudisha kwa jamii ambapo inaenda kuboresha mazingira ya shule hiyo, lakini kikubwa kwenye upande wa maktaba ambapo sasa wataleta vitabu kwa ajili ya kusomea, wataleta madawati, wataleta na kila kitu kinachohusika na mambo ya maktaba, ili mwisho wa siku mtu anaenda pale anasoma na kila kitu kinakuwa perfect kabisa. Ndio maana tunakwambia Vodacom ni balaa na kila mtu ni mshindi. Yes, Vunja Bei bana, siku zote wanahakikisha kwamba mimi nikija kwenu kuwaletea infotainment nakuwa niko nimependeza, perfect, good looking. Kupata t-shirt kali kama hii hapa na jeans kali kama hii hapa, lakini pia napo kwenye upande wa mguu nenda pale Vunja Bei, maduka yao hapo Sinza madukani, lakini pia napo kwenye upande wa Kinondoni Studio, pata codes zako kali kwa affordable price, kwa kuanzia kiasi cha shilingi 20,000 tu unapata codes kali. Mwisho wa siku unavimba, ukienda hata kwenye ama Wasafi Festival ukizunguka mikoani umependeza, yani umependeza kwa affordable price. Lakini pia hata kwenye mikoa mingine Arusha, Mbeya, Kigoma, Mwanza, kote huko tupo. Lakini kwa yeye ambao unapenda kushop online, unaweza ukatembelea kwenye Instagram page yao au ukaandika Vunja Bei, Facebook Vunja Bei, X zamani Twitter, kote ukaandika Vunja Bei, na mwisho wa siku kila kitu unachotaka kukipata utakipata on time kabisa. Time yangu imekata, nitamani kuendelea kuwepo hapa kuwapa infotainment zote, lakini lazima tupishe vipindi vingine vinavyoendelea. Call me Kaila Medi, the one and only, the bad and bougie. Tukutane tena kesho kwenye Refresh. Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwenu na Vodacom na Castle Lite.